Nimekuja Rungwe kuwa msemaji wenu. Niseme jambo moja, haijalishi unalima, haijalishi ni mkulima, lakini maamuzi ya kuipeleka Rungwe mbele iko mikononi mwako mpendwa. Kuna mambo Mungu anatuma malaika, kuna mambo anakuja moja kwa moja. Maamuzi ya kumleta mbunge akibadilisha Rungwe, Mungu yuko hapa moja kwa moja. Nimesoma mpaka chuo kikuu, nimesoma zangu, nilikuwa wa kwanza shule nzima, hesabu nikapata A, nachunga ng'ombe nalima, lakini shuleni nikawa wa kwanza. Nikaenda Pugu nikawa wa kwanza. Nikaenda chuo kikuu mwaka wa kwanza nikawa mbunge, mwaka wa pili nikawa mbunge, mwaka wa tatu nikawa rais wa serikali ya chuo kikuu. Rais wa kwanza kutoka mkoa wa Mbeya kuongoza chuo kikuu ni mimi Andendekisye. Lakini sasa nimefanya nini? Ndio jambo la msingi. Hakuna asiyeifahamu redio Rungwe hapa. Wana Rungwe walitafuta watoto wao wakasema tunahitaji redio Rungwe, tuwe na historia. Rungwe ni wilaya kubwa. Nilikuwa mwenyekiti wa harambee kutafuta fedha za redio Rungwe, tukapata milioni 28. Redio inasikika Rungwe nzima. Ni kati ya redio 10 bora Tanzania, redio Rungwe ipo. Ni kazi ambayo niongoza mimi. Nimefanya kazi ya kuwa mkurugenzi mashirika ya kimataifa, nikiwa shirika mojawapo CBM, nikiwa mkurugenzi, tulinunua vifaa vya tiba za macho hospitali ya rufaa hapa Mbeya. Ilikuwa mikoa 6.
Bado dakika moja.
Vipaumbele vyangu kwanza, niwaambie ukweli, tukutimi ng'ombe tukabakia kururu kama maji tunayo, kwa nini tulipie gharama kubwa? Haiwezekani, nitashawishi bei ishuke chini. Jambo la pili, tunasema ukiona kisu ameshika mke wako tunafurahia, leo nitakula nyama ya kuku, lakini kisu akishika jambazi unakuwa na hofu, uhai wangu umeisha. Maana yake nini? Nafasi ya mbunge tumpate mtu akatusemee, lakini tukipata ni kura, nitakuwa mwakilishi wenu, nitakuwa mgongoni nalia Rais Magufuli, nasikia Magufuli anafanya kazi kubwa, anataka mtu ambaye atalia mgongoni amsaidie.
Omba kura, omba kura, omba kura.
Namba 7. Asanteni sana kila batule ndaba fijo.